Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Leo tunapewa heshima hii na FIFA, heshima hii na CAF, haiwezi kujirudia. Itajirudia lini? Hatuwezi kujua. Inawezekana ikapita karne moja au miaka 200 ndio ikajirudia tena historia kama hii.
Karne moja.
Karne moja au miaka 200 ndio itajirudia tena historia kama hii ya kupewa heshima na hadhi kubwa ambayo African Football League, FIFA na CAF wametupa kama Simba Sports Club, na hawajatupa kwa bahati mbaya, kwa sababu sisi mashabiki wa Simba Sports Club ni mashabiki ambao tuna vibe kubwa sana, tunaingia kwenye super fans. Yes, kwa hiyo binafsi ni tukio lenye msisimko mkubwa. Kama nchi itakwenda kuwa unlocked, maana yake itafunguliwa kiuchumi. Mama Samia amefanya leo tour ya dunia nzima kuvitangaza vivutio, maana yake vivutio vilivyoko nchini. Lakini angalia tukio la dakika 90 la African Football League, uzinduzi wake litaonwa na watu zaidi ya bilioni 7 duniani. Maana yake mlima Kilimanjaro pale Moshi, mlima mrefu kabisa kwa ubora, utaonekana dunia nzima. Wageni wanaokuja kutoka duniani, kutoka wadeni wanaokuja kutoka duniani, kutoka everywhere of the world watakuwa wanaangalia tukio hili bora na tukio hili kubwa. Maana yake vivutio vyetu, tunazungumzia maziwa makubwa, Victoria, tunazungumzia Tanganyika, yes, pale Kigoma, lakini mbuga za wanyama Mikumi, Serengeti, Selous pamoja na Kreta Ngorongoro na maajabu mengine ambayo kama taifa tunayo yanakwenda kuonwa na mataifa makubwa duniani. Wao tutaongeza kitu kwenye sekta ya utalii na watu watakaokuja hapa Tanzania. Kuna wageni zaidi ya 470 kutoka FIFA watakuja, kuna wageni zaidi ya 270 kutoka CAF watakuja. Dr. Patrick Motsepe, rais wa mpira wake Afrika, atakuwepo. Rais wa kutoka CAF, kutoka wa FIFA, Rais Gianni Infantino atakuwepo kama mgeni rasmi kwa mashindano hayo. Maana yake ni mashindano makubwa sana kwa ngazi ya vilabu barani Afrika na duniani kwa ujumla. Kwa hiyo kama nchi tupo tayari kuwapokea wageni wote, maana yake nchi tukiingiza wageni tutapata foreign currency, maana yake tutapata pesa za kigeni, maana yake zitasaidia kwenda kupeleka dawa mahospitalini, zitasaidia kwenda kwa mama wanaojifungua, zitasaidia kupeleka huduma za maji vijijini, itasaidia kupeleka huduma ya umeme huko vijijini na mahitaji mengine ya serikali.
Dr. Momeri, hapo hapo umezungumzia advantage ambazo mtaenda kuzipata kama nchi, kama taifa, lakini kama wana Simba mkiwa kama wananchi wa taifa lenu.
Yes.
Lakini pressure kubwa ambayo tunaizungumzia hapa ni namna gani ambavyo Afrika nzima inasubiria kuona mechi ya ufunguzi ambayo Simba anaingia dimbani dhidi ya National Al Ahly. Pressure aina gani wana Simba mnayo katika kuukabili huu mchezo?
Yeah, hatuna pressure kwa sababu tumeshazoea kushiriki mashindano makubwa kama haya. Kilichopo hapa ni tension, watu wanatamani jambo hili lifanyike hata kesho, wanaona tarehe 20 ni mbali.
Hamuogopi?
Yes, sisi tuna zero pressure. Tunazungumzia National Ahly, mabingwa mara 11 barani Afrika. Ameshatua katika ardhi ya Tanzania. Tumembiti mara tatu, maana yake tumemfunga mara tatu. Mara ya mwisho tunamfunga hapa ilikuwa mwaka 2019, mwaka 2020 kwenda kwenye robo stage ya CAF Champions League. Tulimfunga goli moja pale uwanja wa Benjamin Mkapa ambako Luis Jose Miquissone alifunga goli bora sana ambalo liliwashawishi hawa matajiri wa National Ahly kutoa zaidi ya bilioni 2.5 kwa ajili ya kutaka huduma ya huyu Makonde Luis Jose Miquissone. Unaona jinsi ambavyo kila wakitua kuna ardhi yetu ya nyumbani wanafungwa. Mara zote ambazo Al Ahly ametua hapa Tanzania kafungwa. Tumekutana nao mara 6, kitakwimu wao wameshinda mara 3 kuna ardhi yao ya nyumbani na sisi tumeshinda mara 3 kuna ardhi yetu ya nyumbani. Maana yake tumefanya equalization, tuko sare, maana yake hakuna ambaye anamzidi mwenzie kwa kufungwa au kwa kumfunga, unanielewa? Kwa hiyo this time around tunakutana mara 6 kuna hii tarehe 20 mwezi wa 10, maana yake tunataka tukate utepe, tuondoe ule ufalme wa National Ahly kama ambavyo tumeondoa ufalme wa Zamalek mwaka 2003 kumtoa kwa mashindano. This time around tunamfunga nje ndani, maana yake tunataka tumtoe kwenye hatua hii.
Nje ndani.
Yes, tumtoe kwenye hatua hii tuende kwenye hatua inayofuata, hatua ya nusu finali ambayo itatufanya sisi Simba tufike finali. Lengo ya Simba Sports Club kwenye African Football League ni kufika finali ya mashindano haya na hatimaye kombe hii tulichukue lote, tumpelekee Mama Samia pale Ikulu ya Magogoni, tumwambie mama, ulituma kazi, kazi ndio hii tumeileta, kombe hili hapa. Wenzetu walikuja hapa Ikulu, walikuja kupiga kelele wakiwa na kamba za mbuzi, sisi tunalikuletea golden medal pamoja na
Luis Jose Miquissone ni mchezaji ambaye kama ulivyoweza kumgusia alinusa harufu ya National Al Ahly pale, lakini leo anarudi tena akiwa ni mpinzani kama ilivyo mara ya mwisho 2019, 2020. Mna mategemeo yapi kutoka kwake?
Mategemeo ni makubwa. Unajua wakati juzi juzi Miquissone anakwenda National Ahly kuwa moto sana, na unaona alikofika kule kwa mfanyia tu mbaya kutokana na ukabila na tuseme na utaifa, wakaamua kumweka nje, lakini obvious kwamba sio kiwango.
Sio kiwango.
Namba ambayo anacheza Luis Miquissone ndio anaocheza Hussein El Shahat, unaelewa, kwenye pesi ya kushoto. Kwa hiyo Hussein El Shahat ni raia wa nchini Misri. Shirikisho lao linawaambia mzao wa kwanza mgeni baadaye. Kwa hiyo lazima mzawa apewe privilege kuliko mgeni anayekuja ili aweze kuonekana kwenye national team level. And that's why ukaona Luis Jose Miquissone hakupewa hiyo nafasi kama mchezaji wa kutumainiwa kwenye kikosi kile, kwa sababu alikuwa anagombania namba na mzawa, unaelewa, Hussein El Shahat. Ni mkakati wa mataifa ya UNAF ambao ni mataifa kaskazini mwa Afrika, kuanzia Morocco, kuanzia Algeria pamoja na Misri. Kwa hiyo sio shida, kiwango alikuwa nacho cha moto, lakini wakawa wanamweka bench kwa ajili ya kumtengenezea mazingira asionekane bora kushinda Hussein El Shahat ambaye alikuwepo. Lakini binafsi kiwango cha Luis Miquissone kilikuwa ni cha hali ya juu sana kushinda Hussein El Shahat, unaelewa? Kwa hiyo ndio maana akakaa bench, lakini wao baadaye wakaamua kumtoa kwa mkopo kwenda Saudi Arabia. Kule amekiwasha sana nchini Saudi Arabia, kuna mafanikio makubwa sana. Baadaye mkopo kama umeisha, akarejea pale Al Ahly wakawa hawana mpango naye kumtumia msimu unaokuja. Boss Mo akapiga simu moja tu, bwana shingapi kijana anataka kuja? Wakamwambia dola 300,000 mche bosi, tunataka dola 300,000 kijana aje.
Ambazo ni sana shilingi ngapi ambao waelewi?
Dola 300,000 milioni 736 ambazo boss Mo alitoa kwa ajili ya kumsaini Luis Jose Miquissone. Alimtumia private jet, ndege binafsi kutoka Abu Dhabi ambako rais wa heshima Mo Dewji anaishi pale, kamtumia first jet mpaka Mozambiki kule Saudi, kule Msumbiji, kamchukue kijana aje asaini mkataba hapa mezani kwangu, kwenye hapa sebleni kwangu, kwenye kochi jeupe na lekundu hapa la mnyama Simba. Kwa bosi kamtumia ndege, katua pale, kamsainisha, afu bosi kaposti pale. Ilikuwa ni siku ambayo ilikuwa ni siku ya wananchi siku hiyo. Bosi kaposti pale bwana.
Saba.
Saa 7 nakumbuka sisi kabla hajaposti bosi, sisi Simba VIPA na mimi nikiwa msemaji wa Simba VIPA tayari tulikuwa tunaandaa mabango ya kumpokea Luis Jose Miquissone. Tulikuwa Serena Hotel kama nakumbuka, na mabango ya Luis Jose Miquissone yalikuwa ni sehemu ya mojawapo, ni bango ambalo litrend sana kwa social media na mitandao mbalimbali ya kijamii. Unaelewa? Then saa 7 dakika 10 bosi akaposti pale, ikageuka kutoka kwenye siku ya wananchi duniani ikawa siku ya Miquissone Day.
Sasa na katika ule usajili wa bilioni 3, kwa hiyo tuseme Luis Jose Miquissone ndo amekula hela nyingi zaidi kuliko wachezaji wote ambao
Sana, amechukua milioni 736 kumrudisha ndani ya kosi ya Simba. Sio kazi rahisi, Sio kazi ndogo, imelipa.
Imelipa?
Unaona kila siku anazidi kujongea, anazidi kuingia kwenye mfumo the day after day, match after match. Unajua alikuwa amekaa zaidi ya miezi 6 hajacheza, kwa hiyo alikuwa hana match fitness. Unajua wale jamaa walimweka nje zaidi ya miezi 5 mpaka 6, kwa hiyo lazima apate mwalimu wa kumrejesha kiwango chake ambacho kwa kimeflop kidogo, na game after game ndio itamfanya body fitness irejee mara pake. Lakini wanasema class ni permanent, lakini form ni temporary, unaelewa? Kwa hiyo class ya Luis Jose Miquissone bado iko kwenye track, bado iko bora, isipokuwa kuna ujuzi kidogo kidogo, maarifa machache machache ambayo mwalimu tactically Robertinho Vieira benchi lake la ufundi wanafanya kile inawezekana kumrejeshea kwenye form ambayo anao. Hii siku ya tarehe 20 mwezi wa 10 pale Benjamin Mkapa itakuwa ni kisasi cha Luis Jose Miquissone Revenge Day dhidi ya Al Ahly. Atawauliza kwa nini mlinunua kwa hela nyingi afu mkaniweka bench? Ndiyo siku hiyo. Na nikwambie tu mwalimu Robertinho Vieira ana mpango wa kumweka Luis Jose Miquissone dakika 90 zote amtumie kwenye ile tournament, kwenye hiyo ufunguzi wa Al Ahly dhidi ya Simba African Football League.
Inoki bwana ya Manula tayari wamerejea mchezoni. Mna furaha namna gani ambapo mlikuwa mnawasubiri kipindi kirefu zaidi?
Yes, Henock Inonga na Aishi Manula. Henock Inonga kwa timu ya taifa ya Kongo amekwenda kwa ajili ya national team, amerejea, amepona jeraha ambalo liliumizwa na Haji Ugando, mchezaji wa Coastal Union. Tunashukuru amerejea kwenye kosi, lakini Aubin Kramo pia naye amerejea. Moses Phiri naye yuko kwenye form na wachezaji wengine. Baada ya mechi yao dhidi ya Spain, Kongo na Spain kesho, atapanda ndege Henock Inonga kurejea hapa tarehe 17, atakuwa Mo Simba Arena kwa ajili ya kujiandaa kuwapokea hawa National Ahly kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo we are happy, tuko vizuri, majeraha saizi hatuna. Aishi Manula amerejea kwenye kikosi toka juzi na train pale Simba Mo Arena, na leo Simba amecheza mchezo wa kirafiki asubuhi, imeshinda goli 5-1. Salamu zao hizo, sisi hao.
Crazy Rocket now available on PMBet.